Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ama ba'd. Kwa majina mi naitwa Shaaban Umar, Imam Mageta. Tunaomba usaidizi sababu Uislamu uliingia Mageta
12, 2012.
2012 na tushaendesha Uislamu kwa dawa mpaka kufikia leo hii. Waislamu alhamdulillah tuko wengi. Kwa hao walioingia Uislamu, mmoja wao akajitolea akatupatia ardhi yenye iko na nyumba yake ya biashara, akatoa biashara kwa sababu ya Uislamu. Sasa hizo miaka zote tumetumia, lakini imefika wakati ametupatia notice ya kwamba anataka nyumba yake, au kama sio hivyo tununue, kutegemea na umuhimu wa Uislamu. Ameonelea tumpatie pesa ili pia atumie vitu zake, mambo yake mengine. Na hiyo pesa yenye ametuambia, ndugu zangu Waislamu, ni pesa mingi, lakini kwa ajili ya Allah ni pesa kidogo. Yametuambia shilingi 200,000. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba mtusaidie, juu akitunyang'anya hapa, wallahi Uislamu utakuwa umerudi nyuma na hatujui tena tutapata wapi sehemu nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu, insha Allah, mi naomba kwa hayo machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina mi naitwa Abdirashid, ni treasury wa Mageta Island Masjid Taqwa. Alhamdulillah, nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina zangu naitwa Ali Bashir. Mimi ni Muislamu kutoka eneo la Mageta Islands, huko Imbo West. Na kwa ombi langu sitakuwa na mengi, naomba tu Waislamu wenzangu muweze kutusaidia kulingana na maeneo yalikupo. Tuliingiza Uislamu mwaka wa 2012 ambapo tulijaribu kuhusiana na wenzetu, mmoja wao akatoa nyumba akatusaidia kwamba tuendelee na ibada ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika hiyo miaka 14 amefika kiwango ametuambia, jamani, sasa nyumba na ardhi inahitajika na familia. Anaomba ya kwamba ila tununue ama sio kununua, tuhame. Na ndugu zangu Waislamu, nawaomba kwa hisani na kwa roho ya utu muweze kutusaidia angalau tushikasie Uislamu uweze kuendelea mbele kwa eneo la Mageta Island. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rajabu Habib, mimi ni sekretari wa msikiti ama wa Waislamu Mageta Island, Siaya County. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumswalia kipenzi chake mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Ali Hassan almaruf Profesa. Mimi ni mwanadawa na niko katika ulingo wa dawa na watu wengi wananifahamu kwa hii kazi ya dawa. Hapa niko Mageta. Mageta iko katika Siaya County, Bondo Sub County, Imbo West. Na Mageta ni island, yani ni katikati ya maji, ambapo hapa na Uganda sio mbali. Na kwa hii kazi ya dawa sisi hufika kila pahali ambapo inahitajika. Na nikitoa historia fupi katika huu mji wa Mageta, Mageta nilikuja kufanya dawa mwaka wa 2012, mwaka wa 2012. Wakati tulikuja hapa mara ya kwanza tulisilimisha watu sita ama watu wa sita. Tukarudi mara ya pili Tukasilimisha watu 16. Tukarudi mara ya tatu tukasilimisha watu 28. Kwa hawa watu 28, alhamdulillah, kuna mmoja alisilimu na familia yake wote, na ikabidi sasa atoe nyumba yake. Hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya biashara, na akaitoa fisabilillah kwa ajili ya Allah ili Waislamu wapate kufanyia ibada. Na alhamdulillah, kuanzia 2012 mpaka sasa hivi tuko 2026, huyu mbwana ametoa sehemu yake, halipi chochote, lakini imefika wakati ametaka sehemu yake kama mwanadamu ana mahitaji yake. Kwa kuwa ana mahitaji yake, amesema ya kwamba ameandika ilani tayari, na ilani mtaiona na mtaisoma. Anasema ya kwamba ana option mbili. Option ya kwanza, Waislamu wamwachie nyumba yake ili aendeleze biashara yake na shughuli zake. Option ya pili amesema ima Waislamu wanunue hii ardhi waimiliki iwe ni ya kwao kirasmi, na ametaka shilingi 200,000. Atukufu Waislamu, size, yani size ya ardhi au ya plot ni 40 kwa 30. Sio sehemu kubwa vile, lakini 40 kwa 30 tayari ni sehemu ambao msikiti unaweza ukajengwa. Na ni ndani ya kijiji kabisa, town, ambapo stima iko ndani na stima imepita. Kwa hivyo hata kama nyumba yenyewe haiwezi katosha hiyo pesa yenye alijengea, kweli ni pesa mingi, kwa sababu hii nyumba mkiangalia ni nyumba ambayo mtu akijenga hata shilingi 200,000 ni kidogo, lakini yeye ameamua pamoja na nyumba na plot anataka shilingi 200,000. Kwa hivyo ameandika ilani, na ilani amepatia Waislamu siku 30 ili Waislamu watafute pesa, wanunue ardhi kihalali, wamiliki sehemu yao, hata kama watakuwa ni wenye kujenga msikiti wajenge, na la sivyo Waislamu waondoke. Hatukufu Waislamu, itakuwa ni jambo la kusikitisha sana ikiwa hili jambo haitaenda through na Waislamu wafukuzwe hapa, watoke hapa, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Juu tena kwenda kutafuta pahali ili ndio waanze itakuwa ni changamoto, na tayari Waislamu wako hapa tayari. Idadi yote ya Waislamu ambao tukihesabua wenye wako Mageta ni kama watu 70. Hao watu 70 wataenda wapi, ndugu watukufu Waislamu? Wataenda wapi wakifukuzwa? Kwa hivyo nawaombeni kwa hisani yenu, yule mtu mwenye ana huruma na dini, mwenye ana huruma na dini, basi hawe ni mwenye kutoa mchango yake kwa ajili ya kununua hii ardhi ili Waislamu wapate kujenga msikiti. Atukufu Waislamu, hawa ambao wamezungumza ndiyo kamati ya msikiti. Mmesikia imamu ameongea, mmesikia mweka hazina ameongea, mmesikia mwandishi secretary ameongea, mmesikia mwenyekiti ameongea. Kwa hivyo hii ndio kichwa cha Waislamu wa hapa. Maamuma tayari wameshaondoka. Kwa hivyo watukufu Waislamu, na wamenichagua ya kwamba niwe ni mwenye kuwawakilisha kwa hiyo shughuli, niwe ni mwenye kuwakilisha kwa hiyo shughuli. Haya maneno nasema juu bado wako hapa Kama sio hivyo wako radhi ya kusema pana, hatuja kuchagua, lakini wamenichagua ili niwakilishe kwa hiyo shughuli. Na tukufu Waislamu, namba yangu za simu ni 07 2020 21 48, 07 2020 21 48. Hii pesa si pesa mingi. Tukipata watu 200 ambao kila mtu akitoa shilingi 1,000 moja hata kwa leo tu au kesho, basi tutakuwa tumekamilisha. Na hii ambayo umetoa utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio huenda ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kukufutia madhambi zako, na huenda ya kuwa ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukuvukisha daraja. Kwa hivyo watukufu Waislamu, sina mengi la kusema.
Hii kazi tunaifanya. Nikimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani sura ya 61, Suratul Asafat, aya yake ya 9, Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulullahi bil huda wa dini lihaqi liyudhhirahu ala dini kuli walau kariha almushrikun. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye alimchagua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dini ya uongovu na dini ya haki, ili ishinde dini zote, ili Uislamu huwe ndio inaongoza na inatawala. Lakini makafiri washirikina wanachukia. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu al adulukum ala tijaratin tutikum bi adhabin alim tuminuna billahi wa rusulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum anfusakum dhalikum khairukum in kuntum ta'lamun. Hii Mwenyezi Mungu ametuuliza swali, anaongea na waumini, anawauliza waumini, enyi mliamini, nikujulisheni biashara ambao mkifanya itawaokoeni na adhabu ambayo inaumiza. Atukufu Waislamu.